I've been talking about the oppression spirit, the spirit that dominate us. Kama kuna roho ambayo inatakikana to deal nayo, na hii ndio imekalia watu wengi. When you are dominated by any kind of a demon or a spirit, you don't know yourself. Kuna watu ambao they are just dominated by some control of kind of a spirit. Inakukontrolia ya kwamba inakucontrol at a certain season. And I was talking to somebody today na nikaanza kupata accessibility ya kitu kidogo. Nilipokuwa naongea na yeye akaniambia kwamba season kama hii ndio baba yao alipass. Their father died. Na every time a season hii ikifika, hilo jambo linaanza kuaccess. Anaanza kulifikiria. Anakuta watu wao wanaanza kufanya nini? Sababu kile huwa shetani anaomba at that particular time. Nataka kuonyesha vile shetani huingia at that particular time, anaombaga njia. Unaona vile mtu anatoaga signal ya kuingia gari. Mwathani agocwo. Hiyo kitu unaanza kukiriki kwa mawazo yako. Hey, Bwana asifiwe sana. Hiyo kitu inaanza kukiriki. Toa hiyo kidogo isitusumbue. Hiyo kitu unasikilizaga unasikia kwa mawazo inaanzaga kuomba njia. Hata unaweza kuota ndoto inahusiana na watu waliokufa, kwa sababu opening ya mtu kwenu kukufa ilifungukia wapi? Ilifungukia hapo. Kwa hivyo oppression spirit inaweza fanya nini? For the Bible says ya kwamba shetani anapofukuzwa anaenda wapi? Jangwani, si ni kweli? Anipoenda jangwani huwa anakuja kuangalia hiyo nyumba. Amen. Bwana asifiwe sana. Anakuja kuangalia nini? Na hakujagi peke yake, anakujaga na wengine saba. He comes with another seven of them. Amen. Mwathani agocwo. So when we chase the demons away, we need to be very careful ya kwamba usikuwe dominated again by the same spirit, because it will be not alone. Haitakuwa peke yake, itakuwa zaidi. Amen. Hallelujah. So there is a demons ambazo huwa zinasukumwa. There are demons ambazo tunapiga na ziondoke katika hii mji, but zinahitaji watu watakaosimama. Zinahitaji watu watakaosema they cannot access this place. Kwa hivyo hata wakati wa mazishi tunasimama hapo, tunakemea roho ya kifo, si kweli? So ujue itarudi, sitarudi. Hey, hallelujah. Si tumeikemea, si itakuja kuangalia kama kuna mtu mwingine ako vacant. Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe. Itakuja kuangalia that vacant. So that vacant ndio inahitaji kujazwa. Amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. And that's why I want to talk about this, the grace of God. The grace of God. Now that's why neema ya Mungu, it is unmerited favor. Hey, Bwana asifiwe sana. It is unmerited what? Favor. Ni neema ambayo haijaombwa mahali. Sijui merited na Kikuyu ni kusema nini? Msaidie na Kikuyu. Arĩa moĩ Gĩkũyũ makĩria. Yeah? At give. Yani you don't qualify a certain level. You don't qualify something. But when the grace comes upon your life, you qualify even when you are not qualified. Naomba mnanielewa. Hey, hallelujah. Yani ustahili kitu. Hata watu wakikupima haustahili. But when the grace comes, Mungu ana, yani hiyo neema inakupandisha tu. Mnanielewa? Hallelujah. So that is how the grace works. Na hiyo ndiyo neema inastahili kujaza those vacuums.
Kwa sababu mahali demons zilikuwa zinakaa ni weakness. Ulikuwa nazo, ni kweli ama sio kweli? Kama ulikuwa mtu wa hasira, ujue hasira si kusema zimeenda. Nyama zile zilikuwa zinakasirika ziko wapi? Ndorore ũcio ũngĩmwambie ile nyama ilikuwa inakasirika iko wapi? Ile nyama ilikuwa inadanganya iko wapi? Ile nyama ilikuwa inakula ugali kilo 2 iko wapi? Koguo no icoke na ũrĩe kilo cigana? Hey, hallelujah. Are you getting this now? So that is how the grace comes to fill, to occupy, to take over, to take dominion. Because the grace does not come alone. I will show you just briefly. It comes with power. It does not come just anyhow. Because nazo demon hazikuwagi demon empty. They have powers. Ziko na power yake. Are you saying this now? Demons ziko na power, neema iko na nini? Na power. Aliposa juu kama ataona hiyo scripture inasema, the Bible says ya kwamba First Peter chapter number 5, First Peter chapter number 5 and verse 10. You can open there. First Peter chapter number 5. Naona ametuwekea hii akitafuta hiyo inasema, then he goes and take within him seven other spirits more weak, eh? More wicked. Mnasikia vile inasema more what? Nikionaga mundu athuka, mtu akibackslide hivi, salimia jirani yako, mwambie anakuwa shetani. Salimia jirani yako, mtu akirudi nyuma, hata mtu alikuwa anatumika, mujiombee sana, usirudi nyuma. Mimi sasa imagine mimi ni backslide, God forbid. Gutire undu itoe, mimi najua neno, ninajua kuomba, ninajua kuongea in tongues. Salimia jirani yako, mwambie God forbid. Hey, salimia mtu mwambie may God forbid. Hiyo siku isije. Hallelujah. Imagine vile umeomba umesukuma mapepo ngapi? Salimia jirani yako mwambie umesukuma mapepo ngapi? Alafu wecokithie thutha. Weci ndaimono ile cigũkũingĩra ciana atia? Kama moja inarudi na saba, tuseme ulikuwa na saba. Ulikuwa na ngapi? So 7 times how many? Wina ndaimono cigana? Utigetie mwena wina 50 ni uria matarauga. And they have powers. Zilikuwa region, ukiangalia vizuri, they were regions. Walikuwa yule mtu ambaye Yesu alimponya kule Dekapoli. Hallelujah. Mwathani agocwo. They were waliingia nguruwe 2000. You can imagine demons moja moja 2000 ziko kwa mtu mmoja. Sasa niulizie jirani, we urona togikorwo cingithimwo cingĩkorwo ta cigana kwanyu? Nikiona watu wengine ni kazi kuwafanyia. Mnanielewa? Watu wengine ni kazi kufanya nini? Na nyinyi kama kwanyu hakuja iokoka mtu. Mungu akusaidie. Vita yako ni kubwa sana. Vita yako ni nini? Go to the like Joel Osteen. Joel Osteen was father was a pastor. And his grandfather was also what? Sasa anasimama hapo anasema, unasikia vile anahubiri hata wewe una enjoy. Si ni kweli? Ni kweli ama sio kweli? Hata unasema kwani mahubiri inakuwa rahisi aje? Ngoja nianze kusema hapa hivi. Mnaona kama hii mambo itaingia? Me, I'm the second generation. My father is a pastor. Mimi niko second generation. Wewe Bwana asifiwe. Na kuna vitu mimi sipiganagi nazo sana. Kuna vitu sipiganagi nazo. My son, I'm praying, and my daughters, they will preach. Because I love preaching. I believe God will give them the grace to preach. Hallelujah. Unajua kuna watu wanasema mimi sitaki watoto wangu wahubiri. Ninaomba wahubiri. Bwana asifiwe sana. They preach kwa sababu gani? I know it will be easy for them. Miracles will not be a problem to them.
Rising dead you not problem to them. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kabla Yesu ainue kiwete, ujue, jaribu kuangalia lineage yake imetoka wapi. Angalia vizuri lineage yake. Bwana asifiwe. Imebarikiwa from the day one. Ni kweli ama sio kweli? Haya, Sauli ndiye huyo, uangalie lineage yake iko na fault, iko na demons ziko pale. Kuna laana ilikuwa imekuja ikabadilishwa katikati hapo hivi. So niangalilie jirani yako, mwambie ile ka fault kako kwenyu, kaile ka demon kako kwenyu, kana kuoppress, kanahitaji neema. Am I talking to somebody? Kugo, kama kwenu mnashaona ya kwamba your mother aliolewa kama single mother, hii roho lazima usikubane naye. Before uinukie huyo mzee, pambana na hii roho kwanza. Mnaigua? Because ni vizuri kuelewa ni nini nadilu nacho. What is this that oppressed my life? What does this come from? And I need the grace. Inahitaji neema. Am I talking to somebody? Eh? Bwana asifiwe sana. Na hii inasema ya kwamba and they enter and dwell there. And the last state of that man is worse. Not now, but the last what? Mwisho wake, si ni kweli? Than the first. So it shall also be the wicked generation. So kizazi cha mwisho chako kitakuwa nini? Mnanielewa sasa? I hope kila mtu amenielewa. Tumeelewana? Eh? Hallelujah. Now that is how you need to work. How did your mother get married? How are you born? Because that is when the operation starts. They start from the day one. Amen. Oh, hallelujah. Ukiangalia vizuri ya kwamba kuna watu wameona mtu amezaliwa, the wanajuzi, those who waliokuwa wanasoma nyota, and they saw a son is born, a son is born, a king is born. Wakapitia kwa nani? Kwa Herode, si ni kweli? Bwana asifiwe. Wakapitia kwa nani? Kwa Herode. Herode akasema, he, akashtuka. Akajua kuna mtu mkubwa mwingine amefanya nini? Angalia jirani yako, mwambie kuna mtu mkubwa alizaliwa na watu wote wakajua, na watu wa jamii yenu wakajua uyu ni gigatuika kinene giki kimundu. Makaji wakaanza kudiru na wewe. Na niho makurega hiya na wewe ni mundu na huyu mtoto wako ni mzuri. Uzuri si uzuri waliona kwa nje. Kuna kile waliona na wengine wenu mnawajua. Am I talking to somebody? Hivyo ndivyo Herode alifanya. Nyota ikapotea, baadaye wakatoka, nyota ikarudi. Mungu akawaambia wasirudie wapi? Walipokosa kurudia, Herode ndiye huyo kumaliza watoto wa wenyewe. Salimia jirani yako, mwambie kumaliza nini? Watoto wa wenyewe. Kumaliza nani? The spirit of oppression started there. What happened? Jesus freed. Walienda kuomba kwa kukaa. Tuseme walikuwa na kwao. What happened to them? Tugeithie cio ngĩmwĩra ũikaraga ta IDP ona thaa ici. Hata saa hizi ukai kwa baraka zako, ulipotea. Herode aliingia. That's why you are oppressed. Oh. Ninajaribu kufunua kidogo. Ushike tu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Herode ndiye huyo amemaliza watoto. Ajali. Let me tell you, devil does not care. He does not care kama utaisha ama utagonjeka, analeta magonjwa, sijui analeta hii, analeta madeni, analeta fitina, analeta wachawi to oppress you. To make sure ya kwamba you are oppressed. You are under a certain oppression. Hallelujah. Am I talking to somebody? So what happened? Oppression ikaingia.
Dominating spirit ya Herod ndio inataka kutawala. Si niwaambie hivyo? Niliongea kwa oppression so that you can understand. Lakini hii ni dominating spirit. It dominated the land. Herod was the king. No one could speak. Hakuna mtu mwingine. So what happened? Mungu akawaongelesha. And that's good to obey God. That is good to obey God. Amen. Mwathani agocwo. Makosa ile tumefanya tuingie katika oppression ni kwa sababu hatukutii. Makosa yetu ni hiyo. Imagine kama Herod. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Kama Herod angesema hivyo, alafu na yeye Joseph ajijaze. Akikuja nitaua yeye. Akikuja tutapambana. Wewe angalia jirani yako mwambie ungefungwa tu. Huyo mtoto wako angekufa. A minute. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So the Herod haugejijaza, amekusudia kuua watu. Amekusudia kukumaliza na kumaliza what you have. Amen. That is why it's good to obey. Mungu akikwambia toa sacrifice, unatoa. Mungu akikwambia obey, enda uombe siku 21, omba. Mungu akikuongelesha ya kwamba be silent, nyamaza hata kama umefinywa. Salimia jirani yako, mwambie unameza maji. Mzee anaweza ingia ujue huyu nikiongea. Nakwambia unajaribu kuongea, unakunywa maji. Obey. Obey. Just tell your neighbor obey. Tii. Sababu utaingia oppression the whole night. Salimia jirani yako, mwambie unajua kuna watu usiku ndio inakuwa inaongea. Mchana ikiamka hivi hakuna shida, kila mtu njia ya. Toto aliyeima. Wale wameolewa Bwana asifiwe. Wale wameolewa Bwana asifiwe. Oppression inaweza kuja usiku, kila usiku. Sababu kuna mtu anaongeaga. Kuna mtu anakosa kutii. Pray for God. God, how do I deal with this thing? Let the Holy Spirit lead you. Let the Spirit obey it. Hiyo oppression inaweza inukia. Sababu pengine hiyo oppression ndio ilifanya mama yako pengine aishi the same. Na imekuwa access. Wewe Bwana asifiwe sana. Hata kanisa kama hili wewe Mungu amekuita na Mungu amekupatia neema, lakini wakati mwingine unasikia vile viongozi wamekusukuma ama leader ama fulani mwingine mmekaa na yeye, lakini unasikiliza roho anakuambia nini? Anakuambia si wakati. Lakini, niĩ ndikwenda ndeto cia gũthumbũra kanitha no ĩmwe. Yani unajijaza tu. You just obey. Just tell Holy Spirit, you brought me here. What do I do? Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wako in different category. For example, in the church like this one, we are in the different categories. Na hii different category ni kusema kuna wengine wako waiting bay. Na ujue waiting bay ni nani wanakuaga huko? Masekretari. Ni kweli ama sio kweli? Enda hospitali, tuenda hospitali. Wamama Bwana asifiwe. Tuenda wapi? Hospitali. Unaumwa, lakini hata ukiambia nurse hapo anakuambia we tiwe wa mbere kara. Unasikia leo ni hospitali no nguma kana niki? Matiroraga andu. Si kuangalia watu, ni ugoje. Ni ufanya nini? Salimia mtu haifai, mwambie ufanya nini? Ugoje. Mara umeenda daktari uliokuwa unaenda kuona ameenda theater, emergency imekuja. Pamoja na uchungu wako si emergency. Salimia jirani yako mwambie unaona emergency lakini hakuna mwingine ima. Salimia jirani yako mwambie hata church inakuwa hivyo. Unafikiria pastor atakuja kukuattend. Pastor huyo pastor wake atageciragia guku. Mnanielewa vile nasema? Mwathani agocwo. Then because a certain level of every person, kila mtu anakuwaga na level yake, kila mtu anakuwaga mahali Mungu amemweka. Na lazima ujue, how do I deal with this kind of oppression? Amen. Am I talking to somebody right now? Nimeelezea kwa kirefu kidogo so that uelewe. Sababu sisi tuko tofauti, we are wired different.
Amen. Huyu amekuja na jino, salimia jirani yako mwambie huyu amekuja na jino. Jino ndio imemuoppress. Ni kweli. Mwingine ni masikio. Mwingine ni tumbo. Hey, si hizo? Na kunalingana na mtu. Kunalingana na nani? Kuna mtu akiingia hapa. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa umekaa pale na niwe next. Kakure abawetere. Nimeingia hospitali juzi. Ikawa ya kwamba daktari hakuwa anajua nimefika. Aliponiona aliambia hawa wengine, hapana, ngojeni nione pastor kwanza. Na watu 10 tu wako mbele. Angalia jirani yako mwambie watu 10 wako mbele. Unaenda kuga nĩngũikara hau? Ati abai muingire, bai oh. Fana. Hata kama ungekuwa hapo, ungekuwa na lingine, lazima ufanye nini? Sababu kuna mtu mwingine amekuja na certain power. Sasa kulingana na ile neema uko na nini? That's why ninakuongelesha hii. That you know the kind of the grace you. Hey, salimia mtu mwambie ile neema umebeba ndio inafanyaga mtu afanye nini? Na kuna watu wanakuwa na neema, wadada, Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuwa na neema ya uzuri. Mundu ucio ni muthaka, koguo athi no mũhaka ehererwo nĩ arũme. Oh, nĩ neema ĩrĩa nayo. Nawe nĩ kũrĩ neema ũrĩa ũkoragwo he. Acha kusema hawa wanapenda wale si warembo, ni kuna neema ako nayo. Mwingine ni pesa, neema ya pesa ako na nini? Na Biblia inasema mtu yote ako na pesa inafungua nini? Milango. Oh, hallelujah. Mwingine ni kile uko nacho, whatever you have. Unafikiri naweza kuwa overseer alafu nikae na gari dogo? Siwezi kubali. Kuna milango siwezi funguliwa. Naongea vibaya ama ninaongea vizuri? Kwa nini mtu akipatiwa PS hapatiwi Vitz? Anapatiwa V8 na anapatiwa nini na anapatiwa bendera. Kwa nini? Reke itwarie ma. Nĩ kũrĩ neema yoka tondũ arathomirwo ciari kuna Wakenya wengi. Si kuna Wakenya wengi? Bwana asifiwe. Na kuna neema ya urafiki. Watu wanajuana. Simulisikia hata president anasema na fulani ni rafiki yangu. Ni mimi nilisema, anasema ni yeye alisema. Na ndiposa nilimpatia nini? Leo sioge. Mwangalia jirani yako mwambie ni neema inaendaga hivyo. Na wewe Mungu akupe neema ya Mungu. The Lord to give you the grace. Naomba Mungu akupe neema. Kama ni neema ya fedha uwe nayo. Kama ni neema ya kupendeka upendeke. Kama ni neema ya wale wako na sauti unanongea watu wote wananyamaza. Hallelujah. Am I talking to someone right now? May you receive the grace from today. And I'm going to anoint you today that you may receive the grace. Ya kwamba usikuwe intimidated. Woo, hallelujah. Bwana asifiwe. That you may receive what? The grace. Si watu wote wanakuwa polisi. Lakini akiweka crown amepokea neema ingine si yake. Akiitoa anakuwa mtu wa kawaida. Ni kweli ama sio kweli? Si usalimia jirani yako mwambie na kuombea neema. Ukiivaa hivi watu wote wanasema this person and he deserve this level in Jesus name. Huyu mtu ana deserve hii level. Huyu mtu ana deserve nini? Hii level kwa jina la Yesu. May God give you the grace from today. May God give you the grace from today. In the mighty name of Jesus. Let me read for you just few things and then we pray. The Bible says, tumesoma, tulikuwa tunasoma First Peter, huku nimewekea First Peter wewe. I wanted to read that one so that mtu ajue mahali ninatoka. First Peter chapter number 5 verse 10. 1 verse 10, 10, not 7, 10. 10. Inasema nini? 1, 2, 3. But may God of all grace. Nasikia vile inasema. Kwa hivyo kuna process iko na kwa nyuma. But ukisikia but imebadilisha nini?
Story, si ni kweli? But may God of all grace, who called us to his eternal what? Aliyetuita tuokolewe, tuingie katika internal glory, wokovu, maisha mapya ya utukufu. By what? By Christ. After what? After you have done what? Suffer a while. Tell your neighbor you have suffered a while. Hey, si mwambie kwa nguvu, mwambie you have suffered what? Perfect, establish, strengthen, and settle you. After you have suffered for a while, he will perfect you. People suffer that when the grace comes, it perfects them.
That is why the grace of God that passes all the understanding will perfect you. You are not perfect. To receive a certain level, to live a life. Amen. Kuna kiwango ambacho bado hatujafika, lakini the grace inaweza kutufikisha haraka, inaweza kutuperfect haraka, inaweza
Kutuqualify haraka. Inasema establishment, itakupanda, itakusimamisha, hautaondolewa. Ninaomba upokee neema ya kwamba katika biashara yako hautaondolewa. Naombea wewe upate neema hata wakati utakapokuwa unalala hautaondolewa. Maono yako haitaondolewa. Kanisa kama hili halitaondolewa. May God establish us in the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. May God establish us in the name of, by His grace. Tunaambia Mungu, we are occupying, we are dominating, we are not going to be dominated
by any spirit. Hey, Bwana asifiwe sana. Hatutakubali hii mji ikaliwe. Hatutakubali watu watukalie. Imperfect haitatuzuilia tuende. Hey, look at your neighbor, msalimia high five, mwambie you are imperfect. You are weak, you are weakness. Mwambie wewe mashida zako na vile uko weak, wacha kuconcentrate now. Anza kuambia Mungu nipe neema. Anza kuambia Mungu nipe neema. Nipe neema kwa hii. Hii inanikaziaga sana. Lakini katika weakness yangu naomba unisaidie. Katika kukasirika kwangu naomba neema ya kutokasirika ikanishukie, ikaniperfect mimi, ikanisaidie. I don't know your weakness. I don't know your weakness. But you have a lot of weaknesses. Hey, hallelujah. I don't know what. One thing I don't know is the weakness. What can I do? But there is one thing I have. The grace. The grace. The grace. The grace. The grace. The grace will perfect you. Mahali huwezi kuperfect.
Hata kama unashindwa na kupika mama, ambia Mungu, ninajua neema itanisaidia kufanya hili jambo. Hata
kama sijui kuomba, Mungu Roho grace yako inisaidie kufanya hii mambo. That's why mimi nikiitwa interview kazi, siwezi kusema sina interview. Sina experience. Nawaambia I have experience. I have experience. Because I know the grace will give me the experience. The Bible says it's not by power, it is not by might, but by the Spirit of God. Grace of God comes with the Spirit of God.
The Bible says, inaendelea kusema, he will strengthen you. You are weak, you are not strong financially. You are not strong spiritually. Even mentally. Unafikiria unafika mwisho.
Unasikia, nafikiria nimefika mwisho. Si usimame uambie God, I pray for grace. I pray for what? Grace. God, I pray for what? Hey, salimia jirani mwambie, I pray for grace. When you think to the end, there is a grace to strengthen your mind to think more. Si uache kufikiria, ni ufikirie zaidi. The grace.
What is pushing us to the next level is the grace, not the money. Not that we have much. I wish you have
Much. I am telling you things ungeona zikifanyika. But the grace. What? The grace. And the Bible says he will settle us. Omba weke na Kiswahili tujaribu kuisoma. Utaona vile inasema. Nataka tuambie Mungu leo, Bwana asifiwe sana. Kile kimefanya tukue oppressed is because we are imperfect. Hatujakamilika. Ni kweli ama sio kweli? Si ndio inafanya ufanyiriwe? Wikire gitumaga tuhinyiririo ni tondu tutiri turaka atia? Hatujakamilika. Tuko na weaknesses nyingi. Hata mzee angekuwa kale anaona incompetent, anaona hapana, hujakamilika. Angalia Bwana, ambia Mungu nipatie neema nikamilike. Hiyo inaonekana na huko iweze kufanya nini? Ionekane kwangu. Ikamilike. Si kuna wengine wanaongeza mpaka vitu. Wewe Bwana asifiwe. Acheni kujifanya. Si kuna wadada wanaweka vitu. Because they are not what? Si mnaweka mpaka hizi vitu. Unaweka kwa sababu gani? Ukamilike. Unaweka vipuli mpaka wapi? Ni kukamilika. Kila mtu anatafuta nini? Siku ile mtaona nimeweka mabling bling huku, mjue nataka kukamilika, kuna vitu natafuta. Sinoambia. Siku ile utaona Robert sasa amekuja na chain kubwa hapa hivi. He is looking for what? Si ninawajaribu kuwaambia. He is looking for where
Mahali anatafutia wapi? Ukiona mtu anavaa miniskirt, anataka kukamilika na bado hajafanya nini? Ukiona mtu akiondoka nje ya ndoa, si kutaka, ni kukamilika, nataka kukamilika. Something is not complete. Salimia high five, salimia mtu mwambie, ukiona ukitoka nje ya ndoa, there is labda ni tenda ya kuna kukamilika bado hajafanya nini?
Ndiposa anatafuta all these things. Ndiposa mwingine anadanganya. Ndiposa mwingine anatafuta all means. Hata kuna mwingine ameniambia. Ameambiwa fake certificate. So that akuwe nini? Kwa ile position inahitajika hajafanya nini? Njia moja ni kufanya nini? Si uangalie jirani yako mwambie. Lakini sasa neema inaweza, even when your certificate is not qualified to the level, neema ya Mungu ikubebe. The grace to carry you. The grace to carry you. This is my prayer, brethren. Hii ndiyo neema ninawaombea. Hii ndiyo kitu ninawaombea. Ya kwamba ukuwe umejawa na neema. Hautafanya vituko, hautakuwa dominated by area ya kwenu. Hautadanganya, hautafanya vituko. Haya tusome na Kiswahili naamini Mungu atatusaidia. Inasema nini? Naye akiisha kuteswa kwa kitambo kidogo, Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele ndani ya Kristo, yeye
Yeye mwenyewe atawarejesha. Jambo la kwanza, andika urejesho. Bwana asifiwe sana. Urejesho ni kurejeshwe katika nafasi yako. That is being perfected to the original purpose, original call, original thing that
God ordains you to be. Hata wengine mko na sura ambao si zenu, ndiposa zinakusumbua. Angalia jirani yako, mwambie ndiposa inakusumbua. Mara umeipaka hii, mara umeipaka ile, mara umeipaka hii, mara sijui imeifanyia ni.
I don't think the last time alikuwa nani shughuli. Umeshaona nimeparara? Lakini kuna mtu najua hata akioga mikono lazima afanye nini? Mafuta. Si vibaya kunalingana na mahali mtu amefanya nini. Sisemi ni vibaya. Lakini nakwambia Jesus Son of God. Watu wengi tumechelewa na tumekuta ya kwamba tuna wadada wengi wamechelewesha even their husband. No, because of ya kwamba kuna kitu kingine wanafanya. Trying to make themselves, kurejesha themselves to the original what? They are trying. Tell your neighbor they are trying. Hata sasa kuna pengine mama anapigia mzee wake, hujaninunulia sijui what. Hey, wewe hauniangalia. Unajua, it's good. I don't have a problem. And take me light. Dada, Bwana asifiwe sana. Unless we occupy. Lakini hatuwezi kuoccupy without the grace. Sababu waliotukalia wanasema hawezi, but the grace will push them out. In the name of the Lord, somebody say a bigger amen. The grace will do what? Yes, hallelujah. I want to go to the Second Corinthians, the second verse, chapter, the second phase of the power, so that tuombe sasa. Inasema hivi, Second Corinthians chapter number 12 verse 9. Second Corinthians chapter number 12 and verse 9. The Bible says what? Tusome. Kama umefika, tufike tu haraka itakuwa vizuri. Inasema, and he said to me, my grace is sufficient for you. My strength is made perfect in your weakness. Therefore, mostly grandly, I will rather boast in my affirmation than the power, that the power of Christ may rest upon. Katika nguvu zako, katika shida zako, ushukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. In your weakness, umshukuru Bwana. He is your strength. He will give you power. Anasema, for my strength is made perfect in weakness. Katika udhaifu wako. Mnanielewa? In your weakness, mahali umekuwa weak, the grace of God will strengthen you. Ninaomba Mungu akutie nguvu leo. In your weakened mind, in your weak mind, in your weak spirit, in your weak body. Kuna wakati nasikiaga sina nguvu, mwili wangu, roho iko sawa, lakini mwili hauna nini. And I told God, I need the grace to strengthen my body. Inahitaji nguvu ya kustrengthen. Inasikia roho yangu haina nguvu ya kuja church. Ama mnafikiriaga kila hata pastor ni imperfect. Ona nini jua ndirenda gukira. Salimia jirani yako, mwambie hata pastor anasikia hataki kufanya nini? Kuamka. Lakini naomba Mungu nipe neema ya kufanya nini? Nipe neema ya kuenda kanisani. Nipe neema ya kuhubiria watu. Wakati mwingine are so discouraged. Things are not working. Things are not moving. Hey, Bwana asifiwe. But when I tell God, I lift my hand and I pray that you may strengthen me. I am a weak person today. I need strength to preach to your people. Sababu siwezi kukuambia hata mimi nimevunjika moyo. Hata mimi sijui. Sasa nikiwaambia hivyo utaona church Sunday. Tutingĩrĩranĩra ithuothe, ĩra ũcio ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩka atĩa. Hey, hallelujah. Hatuwezi kuja hapa kuliliana. Pastor analia, mshirika anafanya nini? Sasa nani atasaidia mwingine? Ni kama mimi na mke wangu na watoto. Tufike kwa nyumba zote tunafanya nini? Hata kama nimeumia ni lazima nijikaushe tu. Lazima nijikaushe tu no matter what.
Kile ambacho sistahili kujikausha, niombe neema. Mungu nipatie neema. Give me the grace in this week time. I need grace. Because that power, it will help me. Itanisaidia. Hiyo ndiyo nguvu itakao kusaidia. Ikupatie nguvu. Hey, hallelujah. Na hapa ndipo sasa imani ya mtu inainukaga. Bwana asifiwe. Hapa ndipo unaanzaga kuongea positive. Usiongee, ukisikia mtu ambaye anaongea negative, hana neema. Ndarika neema kaigana ũũ. Kwa hiyo area anaweza kuwa neema ingine, lakini neema hiyo ha? Kwanza kuongea mambo ya pesa, salimia jirani yako mwambie unaongea mambo ya pesa. Kai, wathukire. Hauna neema ya pesa. Hauna neema ya nini? Salimia jirani yako mwambie lazima uongee kama mtu ako na mamilioni ya pesa. Because the grace will enable you. Si tumesoma hivyo? The grace will do what?
Yes. Sikia hii version imetupatia inasema,
So I am well pleased with thee.
Tusome 1 2 3. I am well in your weakness, with insult, with what? Distress, with what? Persecution, and with what? Difficult, for the sake of what? Christ. For when I am weak in human strength, then I am strong truly. I'm strong and able. Oh, nimesoma vibaya. I am what? Truly able, truly powerful, truly drawn from God's. Kwa hivyo I withdraw the strength from God in my weakness, in my persecution, in my difficult.
When you are persecuted, that is tell God, I need your strength. I need what? Salimia jirani yako mwambie, why are you being persecuted? Si unihubirie jirani yako mwambie ni wapi unapitia wakati mgumu. Where is this that you are passing so hard things? Hallelujah. I remember tulipokuwa tunahama, and I'm telling you things were not well. And I was telling God, this is too much. I need grace.
Unaamka asubuhi, unalala ujui ufanye nini.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. You draw, you draw. Inasema truly draw from God's strength. Sasa weka plug yako. Angalia jirani yako mwambie weka plug yako. Unabadilisha simu, unabadilisha cable. Cables ndio unabadilishaga. Ni kweli ama ni kweli? Si kweli? Unachaji roho yako. Hey, am I talking? Ukimaliza kuchaji roho yako, unachaji mind yako. Ukimaliza kuchaji mind yako, unachaji what? Your body. We Bwana asifiwe. Unaicharge your body. How do you charge your spirit? By worshiping. Hallelujah. By praying, you charge, you draw the strength. Usipoweka simu yako kwa moto, utakuwa mteja. Salimia jirani yako, mwambie wengine ni wateja. Wako na simu ziko sawa, lakini wako nini? Tukaithio sio high five, mwambie wacha kuweka simu yako ikuwa nini? Mteja. Hey, am I talking?
I wish somebody would get this one. Draw from it. Sasa hii simu yangu na niko na tablet zote nikaze kucharge, zinanisaidia? Ni kweli ama sio kweli? Na hivyo ndivyo tuko. Wewe unachaji simu yako ya kufikiria. The Bible says ya kwamba tusome neno. Draw from the word. That is when you empower your mind. Listen to the things in the charge mawazo yako. Wacha kufikiria watu waliokufa. Wacha kufikiria juu ya watu walioshindwa. No gaikare hau uthikiririe uria ahotirwo. Na akauga ona niĩ ndingĩgĩtobora. Angĩkorwo ndatoborire rĩ, hata mimi nitatoboa kweli?
I'm charging you, brethren. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hapo ndipo unasimama kwa imani, unaanza kuongelesha mwili wako. You speak to your heart. Hii nitashinda. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa wale ambao hawana imani, they don't praise God. Wale wanasemaga Mwathani ndona nina nguire. Ukiongea hivyo hauna imani. Mimi nimeona nitaisha. Mimi nimeona hii nyumba itafungwa. Inafungwa ukiwa wapi? Hata kama inafungwa si kusema ya kwamba ni mwisho wako. Ninajua itafunguliwa. Hey, wadada Bwana asifiwe. Sababu zile vitu vitatu zinasumbua wadada. Number 1, nyumba. Salimia jirani yako mwambie nyumba. Salimia jirani yako mwambie nyumba. Tukaithio sio ngimwire nyumba. Number 2, chakula. Chakula ikikosa kwa nyumba ni kelele point blank. Na si wewe peke yako, ni wamama. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ tũraiguithania na ndĩrauga? Eh? Bwana asifiwe sana. Jambo ya tatu, mzee, hata mzee watoto waende shule. Hakuna shida. Lakini wafukuzwe. Inegene rĩanjagĩrĩria hau ndũgwĩciragia. Kĩo ũtaramenya, kĩo ũtareciria, kĩo ũtare. Hiyo ndio maswali inakuwaka kwa nyumba. Ninaongea vibaya ama sio vibaya? Unaona hiyo mambo matatu? Siku zote zikukuja kwa maisha yako hiyo. Hata mzee aenda wapi aibe, wanatoka na shughuli. Aroia. Ninaongea vizuri ama ninaongea vibaya? Tukaithio sio mure uguo niguo ukoragwo. Kama hujaolewa, prepare, hii ndio inakujaga. Hallelujah. Are we not, brethren? So you need to charge yourself. When these things are not there, what do you do? Charge yourself. Speak positive, not kupiga kelele. Charge yourself. No, sometimes things are not working. Stima zimepotea. Si ni kweli? Kama stima za pesa zimepotea, tuseme for example, what do you do? Dili imekataa kufanya nini? Na mzee alikuwa amekwambia atakuja pesa. Namwambia leo ni ile ciothe. Kai. Mundu aigua atangĩingĩra thĩ wa gĩtanda. Unasikia sasa afadhali nirudi mahali niliku. Charge yourself. Understand. That is how you build your capacity. You have the grace. You have the what? The grace. That's why you need the grace to complete yourself in your weak areas. Hallelujah. Am I talking to somebody? Ninaomba Mungu mtu ajiombee neema. Wewe ndio unajua zile neema unaita. Charge yourself. Na si leo, usikubali hii roho ipate nafasi. Nimewambia tunafukuza roho, alafu inaweza fanya nini? Tunaomba Mungu ajaze hii neema ya watu kuja. Tunaomba Mungu atupatie neema ya watu kuleta pesa. Tunaomba neema ya kujaza hii shimo iko hapa. Tukipatiwa neema ya kujaza hii shimo, na kuambia hatuta struggle. Tutaleta bio, hatutasua na shida. Utaona maroli tu inaingia. Ni neema, si pesa. Ni nini? Ni neema. Tutafanya mambo hapa watu washangae. Tutaongezeka pasipo kusukuma mtu. Ni neema ya Mungu. It is the grace of God. Ninakuombea neema. Utanunua shamba si kwa sababu uko na pesa, lakini uko na neema. Utakaa maisha mazuri si kwa sababu uko na pesa, lakini neema. Utaanza kuinuka kiwango from one level to another, not because you have the money, but you have the grace. I pray somebody to receive the grace from today. May somebody receive the grace. And I command the grace in your life. I command the grace in your finances. I command the grace as you go out and come back. Hey, pokea neema ya kibali. People to favor you because you have the grace. Hallelujah. Hautakwazika because of the grace. Uko na neema. Naomba mtu apokee neema. Na ninawaombea tena na tena, pokeeni neema. Ninawaombea mpokee nini? Neema. Guza mwenzako mwambie receive the grace. Somebody receive what? The grace. Walk with the grace. Eat the grace. Talk about the grace. Hallelujah. I pray that the grace of God will come upon somebody. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
You know where the problem is. You know where your weakness is. You know where the devil has dominated your life. And you tell God, this is my prayer today. Ya kwamba nahitaji neema. Inahitaji neema siku hii ya leo. Inahitaji neema kwa jina la Kristo Yesu. We have a good time to pray. Na kabla hatujafanya mambo mengine, nataka kila mtu ajiombee. Kabla niwapake mafuta. Hii si mapepo ninakemea. I am imparting the grace to pray. Wengine mnashindwa kuomba, I impart the grace to pray. Wengine mnashindwa neema ya kuvumilia, you receive the grace ya kuvumilia. Wengine ni kuwa patient, unahitaji neema ya kuwa patient katika jina la Yesu. May the grace of God come in the mighty name of the Lord Jesus. Inua mikono yako, anza kujiombea ukimwambia, Father, I pray in the mighty name of Jesus that I need the grace from you, Lord, the grace that to enable me to do what I'm not able to do in the mighty name of Jesus. Neema ya watu kuongezeka katika hii madhabahu, ndiyo hiyo neema ninaomba. Neema ya kusaidia viongozi kufanya kazi, neema ya evangelism ndiyo ninaiomba katika hii kanisa. Ninaomba neema. We are weak in one area, Lord. We are weak katika neema ya kuomba. Tupatie neema, tupatie neema. Kila mtu jiombee neema. I pray for the grace of God. Shalabaganda mazeka makatolo bozina rina maganda makayanda ribabolia rimashanda baganda limaganda bazeka limaganda bazeka. Kila mtu aliye hapa anahitaji neema.